Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inaonyesha Zitto Zuberi Kabwe pengine ameonewa, kuna mashamba yake yamechomwa moto na mambo mengine mengi. Lakini mwisho wa siku Zitto Zuberi Kabwe ameamua kutoa tamko lake rasmi na nakwenda kukusomea tamko hili kama ilivyo ada. Kabla ya kukusomea tamko hili, nataka kwanza niingie kwenye Twitter yake nione. Ame tweet kwamba ninamiliki viwanja manispaa ya Mtwara Mkindani, rejea tamko langu. Tamko hilo nitakusomea hivi punde. Na picha naambiwa kuwa watu walitumwa kwenda kuvisafisha jana, kuondoa magugu na vichaka. Sasa wamesafisha nusu, na shauri wakamalizie kusafisha eneo lililobaki, nitawaongezea diesel. Zitto Zuberi Kabwe kuhusu viwanja vyake ana tweet kwamba ninamiliki viwanja manispaa Mtwara Mikindani, rejea tamko langu, tambua na kusomea hivi punde. Na picha naambiwa kuna watu walitumwa kwenda kuvisafisha jana, kuondoa magugu na vichaka. Sasa wamesafisha nusu, na shauri wakamalizia kusafisha eneo lililobaki, nitaongezea diesel. Ushanaelewa vizuri. Afa kaeka hiyo. Nadhani ni kielelezo, hekari 3.6, hekari 12, hekari hizo hizo square. Nitakuja kukusomea mashamba, mifugo, madini ndani na nje ya Tanzania. Nitakuja kukusomea hiyo nani vizuri. Hizo kumbukumbu zake vizuri. Lakini sasa hivi nataka nikupeleke kwanza kwenye tamko lake ambalo amelitoa kuhusiana na hiki ambacho kinasambaa kwenye mitandao, kwamba inakuwaje Zitto anamiliki mashamba makubwa hivi, lakini kwa nini analalamika? Anatupa jiwe gizani, aweke mambo hadharani na mambo mengine. Kwa hiyo ni mjadala mpana kidogo ambao umekuwepo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa twende tukasikie hilo tamko. Tamko langu, tamko la Zitto, sio la kwangu mimi. Tamko la Zitto Zuberi Kabwe amelichapisha kwa kina na marefu kuhusiana na viwanja vyake ambavyo vimechomwa moto na maelezo ndo ambayo ameyatoa hapo kwa kifupi. Anasema tamko langu la rasilimali na madeni na muswada wa sheria kuwezesha tamko la mali na madeni kuwa wazi kwa umma. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu kwamba kuwa ibara ya 132 ya 4 na ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 9 na 11 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma, sheria namba 13 ya mwaka 1995 inataka viongozi wote wa umma kujaza fomu za tamko la rasilimali za madeni. Tamko hilo kuwasilishwa Sekretarieti ya maadili ya viongozi kabla ya mwisho wa kila mwaka. Kama nifanyavyo siku zote, ninawajulisha rasmi kwamba nimetimiza matakwa hayo ya katiba na sheria kuhusu maadili ya viongozi. Nimewasilisha fomu za tamko langu leo kwa ofisi ya Bunge na ofisi ya Sekretarieti ya maadili ya viongozi. Inafahamika kwamba kuwa chama cha ACT Wazalendo kwa mujibu wa katiba yake na azimio la Tabora kimeelekeza kuwa viongozi wake wote waweke wazi kwa umma tamko la mali, madeni na maslahi kwa kufuata masharti ya katiba ya chama cha ACT Wazalendo. Natangaza rasmi fomu zangu nilizowasilisha leo Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Kwa ufupi, tamko langu la mwaka 2017 halina tofauti sana na la mwaka 2016 isipokuwa eneo la kadhaa kama ifuatavyo. Kuongezeka kwa deni jipya kutoka benki ya Azania shilingi milioni 104 na deni la mtu binafsi la shilingi dola hizi ni dola 2300. Hilo ni dola 2300. Dola 2300 ni kama milioni 5 na hivi, milioni 5 milioni 6. Haya, anasema alafu kupungua kwa madeni ya CRDB kutoka shilingi milioni 214 kufikia shilingi milioni 143 na NSSF shilingi milioni 142 milioni hizi kutoka shilingi milioni 191 baada ya kuyalipa kwa mwaka mzima uliopita. Tatu, kuongezeka kwa rasilimali ambazo ni hisa 60,000 za kampuni ya Vodacom. Kupimwa kwa ardhi eneo la Mangamba manispaa ya Mtwara Mikindani, 42 surveyed and titled plots. Mengine yote ni kama mwaka uliopita. Wito, narudia wito wangu kwamba umefika wakati daftari la rasilimali na madeni na la viongozi wa umma Liwe linawekwa wazi kwa umma ili wananchi waweze kujua mali, madeni na maslahi ya viongozi wao, na pale ambapo kiongozi ametoa habari zisizo sahihi na kuficha wananchi aweze kutoa taarifa kwenye secretariat na baraza la maadili liweze kufanya kazi yake ipasavyo. Wakati kama huu mwaka jana nilisema mfumo wa kuweka wazi rasilimali na madeni ya viongozi wa umma ni mfumo endelevu na muhimu kwenye vita dhidi ya ubadhirifu na ufisadi. Mataifa kadhaa duniani hutumia mfumo huu, yani wa public disclosure of leaders assets and liabilities, kuwezesha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Nchini Uingereza na Canada kwa mfano, daftari la matamko ya rasilimali na madeni ya viongozi lipo wazi na kwa kila mwananchi kuona, huuzwa kwenye duka la vitabu la Bunge. Namsihi sana Rais John Pombe Magufuli kusaidia kufanya mabadiliko makubwa ya sheria ya maadili ya viongozi ili kurejesha na kuboresha miiko ya viongozi katika kuimarisha vita dhidi ya ufisadi nchini. Ninamkumbusha Rais aongoze kwa mfano wa kuweka wazi tamko lake la mali na madeni. Rais afanye hivyo na aweke wazi mali, madeni na maslahi yake ya kibiashara ili awe mfano wa viongozi wengine nchini. Kitendo cha Rais kwenda mwenyewe tume ya maadili ni hatua muhimu kutukumbusha watu wote wenye dhamana kutii matakwa ya sheria. Rais aende mbele zaidi kwa kuweka fomu zake wazi kwa umma. Leo pia nimewasilisha muswada binafsi wa sheria ili kuweka vifungu vitakavyowezesha bunge kuweka wazi muhtasari wa matamko ya mali na madeni ya wabunge wakiwemo mawaziri, waziri mkuu na mawaziri. Sawa. Kabwe Zuberi Ruyagwa Zitto, mbunge huyu Kigoma mjini. Sawa eh? Sasa kama inavyoonekana hapo jamani, sehemu ya kwanza Zitto ameweka risiti zake, nadhani unaiona hapo. Inaonyesha jina la ukoo Zitto, majina mengine Kabwe Zuberi Ruyagwa, tarehe ya kuzaliwa ndio hiyo hapo unaiona, hali ya ndoa anasema ameoa, uraia Mtanzania, anwani hiyo hapo, sanduku la posta hilo hapo. Haya, kingine Kibingo Hameti, mji mdogo wa Mwandiga, wilaya ya Kigoma, Kigoma, namba yake ya simu mbunge. Haya, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda, kila kitu kinaonekana hapo. Alafu nyingine ni nyumba na majengo mengine ndani na nje ya Tanzania. Kibingo nadhani na nyumba thamani ya milioni 250. Thamani ya gharama ya ujenzi milioni 250. Mnaziona hapo eh? Haya, hiyo ni katika nyumba yake, nyumba ya kwanza iko Kibingo Mwandiga. Alafu mkopo, mapato, ubunge, ametumia fedha za mkopo. Alafu hapa matumizi ni binafsi. Alafu nyumba ya pili iko Mwandiga ina thamani ya milioni 46. Haya, mapato ya ubunge amechukua, amejenga nyumba kwa mapato ya ubunge binafsi. Haya, matumizi hapo. Haya, alafu kingine mashamba, mifugo, madini ndani na nje ya Tanzania, shamba ekari 3.6, alafu ekari 12 square, alafu hizo hapo ekari 13 tena nyingine anazo. Haya. Alafu hili hapa la ekari bei zake ndio hizi hapa kama mnavyoziona. Nadhani itakuwa shida kidogo kuona, lakini ukitafuta kwa makini utaona. Haya, mengi hili la kwanza la shamba la kahawa liko Kigoma, wilaya ya Kigoma pale. Alafu kitalu cha ardhi chenyewe hichi cha eka 12 kiko Mwandiga Township. Mapato yake ni ya ubunge na mapato yake pia ni ya ubunge, amenunua ni binafsi binafsi binafsi. Housing estate pale square hizo hapo 11,437. Anasema amenunua shilingi ngapi hapa, imebananisha kidogo. Nadhani milioni 137. Mapato ya ubunge Mtwara Manispaa ndio kwamba kwa shamba hili lilipo housing estate. Alafu ni binafsi kama inavyoonekana hapo. Hii hapa ni nini? Sijaona vizuri. Lakini ametumia milioni tena mia ngapi? Hii laki ngapi jamani? Hapa haionekani vizuri. Alafu kuna shamba la ekari 13 amenunua kwa shilingi milioni 117. Ndiyo, mapato ni ya ajira mwaka 2014, Kigamboni District hapa Kigamboni Dar es Salaam. Ana hilo shamba la ekari 13 Zitto Zuberi Kabwe. Anaendelea kuweka wazi mambo yake. Zaidi hapa anasema magari, aina nyingine ya usafiri, boti, ndege, mitambo, baraza. Haya, ana gari la Land Cruiser Freelander, namba za usajili ndio hizo hizo. Amenunua dola 40,000. Ni kama zaidi ya milioni 90, kitu kama hicho. Dola 40,000 ni kama milioni 90 na Mkopo wa gari ubunge, alikopa gari mwaka 2010. Haya, Dar es Salaam binafsi, mahali gari ilipo iko Dar es Salaam. Alafu kingine ambacho Zitto anachomiliki bwana, nadhani ni nasema maelezo kamili ya mapato ndo haya hapa nayo. Haya, binafsi, mapato ya ubunge, mapato ya ubunge. Hapa ni milioni ngapi sasa? Hapa sioni vizuri. Haya, fedha zilizoko benki, fedha zilizoko benki au taasisi ya fedha nje ya Tanzania, eleza kikamilifu. Ana fedha yote ambayo iko nje ya benki. Sawa. Yani ana zote ziko zilizoko benki au taasisi nyingine nje ya Tanzania. Ana fedha nje ya nchi, ndo maana yake Zitto sasa hiyo. Alafu taarifa hiyo nyongeza, mimi Zitto Zuberi Ruyagwa juu ya tamko la viongozi wa umma kuhusu rasilimali na madeni nililotoa tarehe 27 mwaka mwezi wa 12 2016. Hii yote inajirudia, hii yote inajirudia. Taarifa ya nyongeza, mimi Zitto hiyo hiyo natoa maelezo. Mwandiko wake sio mzuri kidogo, lakini kumbukumbu zake ndo hizi hapa ziko. Hatua kubwa mbele zaidi kumzidi rais baada ya nyongeza fomu hadharani kila kitu ambacho rais hukifanya. Kwa hili pongezi, tumpongeze tu Zitto kwa sababu ameweza kuainisha mambo yake yote hapo. Kuna mengine ambayo jamani sijaweza kuyaona vizuri, ningewasomea, lakini kwa kifupi nadhani umesikia nyumba anazomiliki Zitto, magari anayomiliki. Anamiliki gari ya kama milioni 80 na milioni kati ya 80 mpaka 90. Anamiliki nyumba za milioni 100 na huko mashamba milioni 100 na mengineo mengi. Lakini juu sasa anaainisha kwamba ni mkopo kama ulivyosikia nikikwambia kwamba kwa ufupi tamko lake anasema kwamba ana deni jipya kutoka benki ya Tanzania Asset, anadaiwa deni la shilingi milioni 104 na deni la mtu binafsi dola 2300. Hizo dola 2300 ukizichange kwa decisions inaenda inaitafuta ni laki tano na inatafuta laki, I mean ni milioni 6, inatafuta milioni ni milioni 5 na inaitafuta milioni 6. Kama inafika sawa, lakini inacheza hapo hapo. Kupungua kwa madeni ya CRDB kutoka shilingi milioni 214 kufikia shilingi milioni 143 milioni, na NSSF pia pale shilingi hizi ni milioni 142 kutoka shilingi milioni 191 baada ya kuyalipa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kuna madeni ambayo ameyalipa kwa mwaka mzima yamepungua, na mengine mpaka sasa hivi anadaiwa madeni. Kwa hiyo msije mkaoji kwamba mbona ana nyumba ya gharama kubwa hivyo, mbona ana viwanja vya milioni 100 na nini. Anavyotoa taarifa zake kwa umma na kuiweka hadharani, kwanza ni jambo la kiujasiri sana. Tumeshajua thamani ya Zitto, tunaijua kwa kupitia takwimu yake. Tunajua huyu bwana anakopa, ndio maana labda anaendesha gari kali, ndio maana ana nyumba kali, ndio maana ana mashamba mengi, tunajua. Tofauti na wale ambao kidogo wanaficha ficha. Na tunagundua kwamba kumbe Zitto ameongeza thamani, ameongeza rasilimali, anahisa Vodacom za hisa 60,000 na ana hisa 60,000, ana hisa pale Vodacom 60,000. Kwa hiyo tunajua Zitto kumbe kawekeza hisa zake pale Vodacom, tunafahamu. Sawa. Na kingine pia ambacho cha muhimu kufahamu ni kwamba amepunguza deni ambalo alikuwa anadaiwa kidogo mwaka uliopita, na mwaka huu amepunguza kidogo, na madeni yake bado anaendelea kupambana nayo hayo mengine ambayo yamesalia. Sasa unaweza ukaniambia maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Lakini binafsi nampongeza Zitto kwa hatua hii ambayo ameifanya. Ni hatua kubwa kidogo ngumu na yenye maamuzi mazito kutangaza hadharani kiasi gani cha madeni ambayo unayo, unadaiwa shilingi ngapi na thamani yako ya uchumi wako ni shilingi ngapi. Kwa sababu kwa kufahamu hivi tayari tushajua uchumi wa Zitto, unaukadiria tu kwa wale wana mahesabu, unashusha tu mahesabu tete, unajua. Niambie hapo basi maoni yako kuhusiana na hili. Sawa, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.